Bwana Erasto, inakuwaje mzee?
Popo kaka.
Kwanza hongereni kwa ubingwa.
Asante sana.
Ubingwa huu una maana gani kwenu wachezaji na Simba kwa ujumla?
Ubingwa huu una maana kubwa sana kwetu sisi kwa sababu tumepambana kuanzia mwanzo wa msimu mpaka sasa hivi tunaweza leo tumehitimisha leo msimu na tumeweza kuchukua kombe la ligi kuu pamoja na hii kombe la Azam Federation. Kwa hiyo ni kikubwa ni kushukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupambana, tumeweza kupata matokeo mazuri.
Msimu ulikuwaje wa mashindano ya ligi kuu lakini pia vile vile Azam Sports?
Msimu kwa kweli haukuwa rahisi, ulikuwa mgumu, kila timu ilijiandaa kuweza kuibuka mabingwa, lakini kikubwa sisi tulijiandaa zaidi na tumeweza kupambana, Mungu ametujalia tumeweza kupata matokeo mazuri.
Erasto, umekuwa na msimu bora sana na Simba. Umechukua FA mara mbili, tumeona ligi mmeweza kuchukua back to back. Kuelekea msimu ujao, unahisi Simba itakuwa bora zaidi na kuweza kufika katika hatua kubwa katika michuano ya mabingwa?
Imani kubwa ninayo kwa sababu kila siku tunavyozidi kucheza klabu bingwa tunajifunza kitu. Kwa hiyo klabu bingwa imepita, kuna kitu tumejifunza. Kwa hiyo nadhani na nafikiria na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie klabu bingwa inayofuata tuweze kufika mbali zaidi.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Naomba waendelee kutupa sapoti kubwa zaidi na hii ambayo walitupa. Mimi na imani tutapambana ndani ya uwanja ili tuweze kupata kuwapa furaha kila siku.